Funike macho yako.
Tena nyingine ambayo Mungu ametupa kibali tumekutanika nyumbani mwake. Amina. Amen. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya sifa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante, maana wewe umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu Baba umekuwa nasi tangu tulivyotoka hapa Ijumaa, na leo tena ni Jumapili nyingine ambayo imekupendeza watoto wako wa kike na wa kiume tukutanike mbele zako Kristo. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zako, maana wewe ni mwaminifu. Tazama Mungu, tunasema asante kwa uzima na afya ambayo Yesu unaendelea kututegemeza kila itwapo leo. Zaidi ya yote Baba, nayaleta makutano haya mbele zako. Tazama Mungu, tunapokwenda kukusifu, tunahitaji tukakusifu katika roho na kweli. Inakwenda kinyume na roho za mazoea na roho za mizaha katika sifa, bali Mungu tukakusifu kama wewe upendavyo. Nami niliyesimama ni chombo tu, naomba ukanitumie sawasawa na upendavyo, maana mimi siwezi peke yangu, nahitaji kuwezeshwa nawe. Nikiomba haya ni kupitia jina la Yesu, amen. Basi nitatoa utaratibu, tutaimba tenzi namba 116. Baada ya tenzi ushirikiano wataimba Ebeneza watamalizia. Karibuni praise kwa ajili ya tenzi.
Wafunike macho na unyoshe mikono juu, tuweze kwenda kumwabudu Mungu wetu kwa wimbo unaosema na kuinulia macho yangu juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Tunasema asante Baba, tunainua macho yetu mbele zako, tunainua Baba macho yetu. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye Baba mtetezi wetu, wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye Baba unayetubebea maumivu yetu. Tunainua macho yetu mbele zako Kristo. Wewe ni msaada wetu, wewe ni msaada wetu wa upande. Asante Mungu kwa sababu ulitufia pale msalabani, ulikufa msalabani ili Yesu niweze kuokolewa. Seme nini Baba asubuhi njema ya leo, kwa sababu wewe umefanyika kuwa mtetezi juu ya maisha yangu, umefanyika kuwa msaada juu ya maisha yangu, umefanyika kuwa mwema juu ya maisha yangu. Wewe umenitegemeza afya, wewe unanipa uzima, wewe unanipa nguvu, wewe unaniepusha na mitego ya yule mwovu shetani. Niseme nini Mungu mbele za uso wako? Ninakushukuru kwa uzima na afya ambazo Mungu unaendelea kutupa kila siku kama kanisa. Asante Baba, asante Mungu wetu, asante Jehova, asante Kristo. Wewe Baba unayetupenda. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha
Na sasa tunaenda kuingia kwenye kipindi cha matoleo. Siku ya leo tutakuwa na sadaka za aina mbili. Sadaka ya kwanza itakuwa ni sadaka ya ibada na sadaka ya pili itakuwa ni sadaka ya maendeleo. Kwa wale wageni, sadaka ya kwanza ya ibada tutatoa upande wa huku, sadaka ya pili tutatoa upande wa pili, na tutaanzia upande wa kwanza huku kulia kwangu, tutakuja katikati then tutamalizia mwisho. Karibuni, Mungu awabariki. Naomba nimkaribishe katibu kwa ajili ya.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Naomba nimkaribishe mzee wa kanisa naende.
Na amani. Pungiane mikono hewani na Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa ibada nzuri ya sifa. Hebu tushangilie kwa makofi. Amina. Chukue nafasi nyingine. Kanisa letu linapenda wageni. Niulize kama kuna mgeni, punga mkono wako hivi. Punga mkono wako mgeni, na Mungu atakubariki. Amina. Tumshangilie mgeni wetu. Karibu mgeni hapa mbele, usalimie kanisa, tunakupenda. Seme wewe ni nani, unatoka wapi, utakuwa pamoja nasi kwa muda gani? Karibuni wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi nataja jina la Bwana au nataja jina la mtu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mbarikiwe sana kanisa. Mimi sio mgeni kabisa. Walio na kitu watakuwa wamenielewa. Haleluya. Mimi sio mgeni. In God we are together. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Bila kupoteza wakati, kwa majina yangu ni Yabes Joseph Christopher Kurije Mikota Karukaza. Hayo ni majina yangu kwa ufupi. Nipo kimasomo Njombe na hapa nimekuja kwa shughuli fulani fulani kwa mama yangu. Naomba asimame. Amen. Huyo ni mama yangu, nimekuja kwake kwa muda mfupi likizo hii. After this tarudi Njombe. Basi mbarikiwe sana, Mungu awabariki.
Amina. Niulize kama kuna mtu alisafiri, nimpe nafasi aje atusalimie kanisa. Na ambaye anataka kusafiri, anataka kuliaga kanisa, karibu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mrs. Mitanga. Bwana Yesu asifiwe. Nilisafiri takribani mwezi hivi na nilikuwa sipo, lakini namshukuru Mungu nimerudi salama na nimewakuta salama. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawapenda kanisa, na mimi niko mbele yenu naliaga kanisa. Nitakuwa na safari wiki linaloanza kesho, naelekea Kigoma, nahitaji maombi yenu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nami namshukuru Mungu kwa nilisafiri kwenda huko vijijini vya kijiji kinaitwa Kankolo. Kuna msiba ulitokea, mtoto wa kaka yangu alifariki. Ninamshukuru Mungu, nimesafiri salama, nimerudi salama. Ninashukuru kwa maombi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisafiri kwenda Dar es Salaam, nashukuru kwa maombi yenu, nimeenda salama, nimerudi salama, mbarikiwe.
Haleluya. Yaani wengine hata wasemi amen. Hivi kama ni wewe tu umesimama hapo unasema Bwana Yesu asifiwe, alafu kanisa zima kimya. Hivi utajisikia? Yaani unajua nawaona tu wengi, yaani tangia wameanza kusema Bwana asifiwe, mwenyewe tu yuko.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana kwa ajili ya hilo. Nimesimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Wiki kama mbili hivi zilizopita Tokea msiba kule nyumbani ikanilazimu kusafiri ghafla. Sikuliaga kanisa ila mchungaji nilimpa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea Jumapili ya juzi ya saa 5 hivi asubuhi ndo nilikuwa nawasili huko. Lakini namshukuru Mungu, kule tulifanya kila shughuli iliyokuwa inahitajika kwa usalama na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana japo niliwakumbuka. Amen. Kwa majina naitwa Regasila Josephat Shekanabu. Amen.
Haleluya! Hebu tuwashangilie kwa makofi, maana wamesafiri salama na wamerudi salama, na kwa ajili ya
Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekaa nikaona na mimi ninyanyuke mmoja wapo watu tuliosafiri. Hata kama nimeenda mjini na kurudi, jamani si safari. Haleluya! Wale tuliosafiri pamoja wasimame. Walimu wangu tuliosafiri pamoja wasimame. Tuliaga kanisa. Amen. Njoo na wewe huku mbele, tulisafiri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Mwenda, ni mshirika wa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu, nimekuwepo. Tuliaga Jumapili kuwa tutaenda kambini kama kiongozi wa jimbo letu la Dodoma Magharibi, makamu mkurugenzi wa jimbo letu la Dodoma Magharibi CWI. Amen. Kwa hiyo tumekuwepo kambini. Kambi lilikuwa zuri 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 mno. Yaani kwanza watu waliokuwepo pale, na nikimuuliza huyu ndugu yangu, na ndio maana nimeuliza tuliosafiri pamoja, sidhani kama hatukuonana na huyu ndugu. Tumekuwepo kambini wote, lakini hatukuonana. Vile watu walivyokuwa wengi, walikuwa wengi wa kutosha, yaani ni wengi, haijawahi kutokea. Tangu nimeanza kuhudhuria haya makambi, sijawahi kuona kambi lililokuwa na watu wengi kiasi kile. Halafu kambi lililokuwa la baraka la kutosha. Mwaka jana kambi lilikuwepo na watu wengi, lakini kambi lilikuwa na vita sio kawaida, mpaka mwanafunzi aliyokuja kambini alifariki mmoja, jinsi kambi lilivyokuwa na vita. Kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taifa aliumwa. Yaani kulikuwa na vita isiyokuwa ya kawaida mpaka mtu alifariki pale kambini. Lakini kambi hili tumemwona Mungu kwa jinsi ya tofauti mno. Watu walikuwa wa kutosha, halafu ilikuwa kambi la baraka. Kulikuwa na maagenti lakini walizimwa ukutani. Walijaribu kuingia lakini walikamatwa, hata ndani hawakuweza kuingia, walijulikana. Walikamatwa nje. Muone kambi lilivyokuwa la baraka. Tumemwona Mungu sana. Masomo yalikuwa mazuri. Somo lingine lilikuwa zuri sana la kupiga makofi. Kumbe kupiga makofi unaponya mapafu. Sasa wewe usiyepiga makofi, anza kupiga leo. Mapafu yako yatakuwa sawa. Haleluya. Unaona? Kuanzia sasa tupige makofi. Kumbe mapafu yetu yatafanya nini? Yatapona. Haleluya. Amen. Mlokosa walimu poleni, ila mkitaka kujifunza tuko tayari walimu. Mungu awabariki. Amen. Naweza kusema nini? Barikiwe sana.
Haleluya. Tupige makofi. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Amina, ongeza makofi tena. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Inapendeza namna hii nyumbani mwa Bwana, sio tunakuwa kimya tu watu wa Mungu. Amina. Mpaka majirani waseme hivi leo wana nini walokole. Amina. Hebu tuongeze makofi tena. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Ni muda tena mwingine wa matangazo. Tege sikio lako. Amina, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa Kwanza nitoe taarifa, tuna ndugu yetu Mama Mayengo au Shela Mayengo alisafiri kuelekea Mbeya, anahitaji maombi yako. Amina, watu wa Mungu. Ni vizuri unapoondoka uage ili uweze kuombewa. Amina. Maana unaweza ukaona huyu mtu hayupo, yuko wapi? Kumbe hujaaga. Na kama unaenda safari ya mbali ya kukaa muda mrefu, barua za kanisa zipo. Unachukua barua unaenda nayo, na ukianza kurudi unarudi nayo. Amina. Sio unarudi na uliotoka nayo hapa, unarudi na unayo toka nayo kule, ili tuweze kujua ulivyoenda uliabudu. Amina. Naweza kukufungashia barua afu kaiweka kwenye begi tena unarudi nayo. Amina. Yaani ndio uzuri wa kusema tunatoa barua ili kwenda kututambulisha kule unakoenda, na ukianza kurudi ambieni naombeni barua. Amina. Ndio ushirika mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Tusikilize matangazo. Tangazo namba 1, ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ibada ya kujifunza neno la Mungu kanisa zima. Ijumaa maombi ya kufunga saa 12 kanisa zima. Lakini siku ya Ijumaa mkesha unaendelea mahali hapa usiku. Sasa hivi mahudhurio yetu ya mkesha ni hafifu sana. Amina, watu wa Mungu. Wale wa mkesha wote mnalala nyumbani. Shida ni nini? Mmefika safari bado. Sasa hivi mkesha umekuwa na viongozi tu wa kanisa. Basi naomba hebu jitahidi na wewe kwa ajili ya kukesha kwa faida yako. Amina. Tuko safarini jamani. Alafu safari yetu ina vita nyingi. Usilale nyumbani, uje mahali hapa kwa ajili ya kukesha hata kama baridi ipo. Amina. Sisi tunakuja kila siku na hatujawahi kuzimia njiani. Kwa hiyo niombe wale wa mkesha jamani, fufukeni kwa ajili ya kukesha kwa ajili ya Bwana. Na wasimamizi wa mkesha atakuwepo Lucia, watoto miaka 7 hadi 8 Geoffrey Edward, watoto miaka 9 hadi 11 Eliza John, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwa Lucia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi. Bwana Yesu apewe sifa. Niongee hapa kwenye ushauri. Watu tusiende kuomba ushauri nje. Amina, watu wa Mungu, kwamba nina tatizo hili, unaenda kwa mtu ambaye hajaokoka kuomba ushauri. Ushauri huko mahali hapa bure pamoja na maombezi. Na naposema ushauri, shauri hata na wengine majirani wenye changamoto nyingi. Watu wanafia kwa waganga wa kienyeji. Hebu washauri wakija hapa watapata ushauri bure na maombezi bure bila gharama. Amina, watu wa Mungu. Ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Ushauri unapatikana mahali hapa. Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na saa 10 kamili idara za kanisa zinaendelea mahali hapa na vipindi. Na siku ya Jumamosi ni siku ya mazoezi ya waimbaji. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Lucia Baraka, Mashemasi Happy Victor pamoja na Moses Yatu. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Pelisi Johni, Anna Charles, Amelita Masawe, Hawa Timoseo na Grace Mazengo. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Levania Songa, Ijumaa Musa Sagudi, Jumapili asubuhi Jeni Ezekieli, na Jumapili jioni atakuwepo Neema Filipo. Na mwisho kabisa niendelee kukumbusha kundi namba 1. Amina, watu wa Mungu. Kama uko kwenye kundi usiwe mojawapo wa kufeli. Amina. Yaani usipotoa mchango wako ule wa kutengeneza nyumba ya mchungaji, uelewe kwamba sukari kule inafanyaje? Inapungua. Kama tulikuwa tununue kilo 2, tutanunua kilo 1.5 kwa ajili ya wewe unayekwamisha. Amina, watu wa Mungu. Jitahidi kuteka baraka na wewe ukiwa kama mshirika wa mahali hapa, na Mungu wa mbingu na nchi atakubariki. Amina. Basi nimefika mwisho wa matangazo. Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10, na muda huu kabla sijamalizia niwakumbushe kwamba leo utaratibu wa huduma zetu za vyoo, wa mama mtaenda vyoo vya upande huko wa baba. Amina, nilikuwa nimesahau. Kwa hiyo wamama mtaenda upande wa vyoo hivi ambavyo wanatumia wa baba. Amina. Kwa sababu kule kutakuwepo darasa la baba linaendelea kanisa dogo. Kwa hiyo tusiwasumbue.
Na wale wenye watoto wadogo, leo kuna nafasi kubwa sana pale nyuma. Hakikisha unabaki na mtoto wako pale, usiende kukaa kule mnaopendaga kukaa kule nje, mnaendelea na story wakati neno linaendelea. Kwa leo mkae pale, na ukiona anasumbua sana, njoo upande wa huku kule, tusione wamama wanaenda kuzura kule nje. Amina, wamama ni watoto wadogo. Na wale wenye watoto ambaye hawanyonyi, hakikisha unakaa na mtoto wako, zisiwepo vurugu humu ndani. Tumeelewana wenye watoto? Ukae na nani ili usisumbue mwingine abaki anageuka kuangalia mtoto anapita. Shika mtoto wako, mpakate, kama anasumbua weka mgongoni. Amina. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Karibuni mliochukua bahasha, nimlete mama. Karibu.
Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, wewe peke yako unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, mfalme pekee. Maana tangu tumeingia mahali hapa umekuwa katikati yetu. Mungu wetu uliye mwema, tumekusifu na kulitukuza jina lako, maana peke yako unastahili sifa, mfalme wa mbingu na nchi. Na wakabidhi mikononi mwako na matoleo haya naacha mbele za uso wako nikiomba na kushukuru. Amina. Amina.
Kichwa chetu cha somo kinasema jitahidi ili uwe mwanamke wa kutegemewa. Jitahidi ili uwe mwanamke wa kutegemewa. Ndio kichwa chetu cha somo, kwamba unatakiwa ujitahidi ili uwe mwanamke wa kutegemewa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mwanamke ni mtu wa kutegemewa. Kwa hiyo jitahidi ili uwe mwanamke wa kutegemewa. Tutaandika Mithali 31:10 hadi 12. Mithali 31:10 hadi 12. Alafu utaruka tunasoma 27 hadi 30. Hapo hapo kwenye kitabu cha Mithali utaruka 27 hadi 30 na Yeremia 9:17 hadi 21. Kwenye utangulizi kwamba mwanamke ni mtu wa kutegemewa na kila aina ya watu. Tunaposema mwanamke ni mtu wa kutegemewa, unatakiwa ujijue kwamba wewe ni mtu unayetegemewa kama mwanamke, kwamba mwanamke ni mtu wa kutegemewa na Mungu, mume na watoto na familia na jamii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nirudie kwamba mwanamke ni mtu wa kutegemewa. Tunaanza na Mungu, wenye waume, mume, watoto, familia na jamii. Kwamba mtu unatakiwa ujijue kwamba mwanamke ni mtu wa kutegemewa sana. Tunaanza kwanza, kitu cha kwanza, Mungu anamtegemea sana mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu naye pia anamtegemea mwanamke, kwamba Mungu anataka aone kwamba mwanamke ana ile hali ya kujielewa yeye kama mwanamke, kwamba yeye ni mtu wa kutegemewa, kwamba ujue kwamba hata Mungu anamtegemea sana mwanamke. Ndio maana tunajifunza hata kwa kuzaliwa kwake Kristo, Mungu alimtumia nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ujielewe mwenyewe kwamba mimi ni mtu ninayetegemewa. Kwa hiyo hutakiwi kwamba ukaona kwamba wewe si mtu anayetegemewa na watu, kwamba mwanamke anategemewa. Usijichukulie kwamba wewe mwanamke ni kitu dhaifu sana kwenye maisha yako. Yaani ukajiona kwamba wewe haufai, kwamba uone kwamba hakuna mtu anayekutegemea. Sawa wanawake?
Amen.
Kwamba wewe ni mtu unayetegemewa. Mungu anamwangalia sana mwanamke. Kwa tunaona hata hapa kanisani waliojaa wengi ni wakina nani? Ni wanawake. Ina maana sisi tungeenda kule kwenye ile kanisa dogo lile tungejaa. Ona hata safu ya wababa si wachache jamani, ukilinganisha na vijana. Lakini sisi wanawake ni wengi. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujielewe sisi wanawake na tujue kwamba sisi Ni watu wa kutegemewa. Mungu anakutegemea kwamba umtumikie, kwamba Mungu hajakuokoa mwanamke kwa hasara. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani amekuokoa Mungu kwa kusudi gani? Kwamba akuokoe mwanamke, kwamba amekuokoa ili uje ukae tu, amekuokoa ili uwe wa kuingia na kutoka. Unatakiwa ujue kwamba Mungu ameniokoa kwa makusudi maalum. Mungu ameniokoa, ananitegemea mimi mwanamke nifanye jambo. Sawa na wake wenzangu?
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uelewa. Ndio maana kichwa cha somo kinasema jitahidi ili uwe mwanamke wa kutegemewa. Kama kuna sehemu unakuwa hujajitahidi au kuna sehemu bado una mapungufu ya kujielewa kwamba wewe ni mwanamke wa kutegemewa, kwa hiyo ujitahidi ili uonekane kwamba na wewe unafaa kufanyaje? Kutegemewa. Sawa kina mama?
Amen.
Alafu ujue kwamba unategemewa na watoto wako ulionao, wanakuangalia wewe mwanamke. Kwa hiyo tuwe tuna uelewa mpana kwamba tujue kwamba sisi ni watu tunaotegemewa. Haya, na Mungu, wale wenye, nimesema na Mungu, wale wenye wanaume wale ambao mmeolewa, Bwana amewapa kibali, mna wakina baba. Ujue hata yule mwanaume anakutegemea wewe mwanamke.
Amina.
Bwana asifiwe. Sio wewe unajua tu kwamba kila kitu mwanaume afanye tu, kwamba Yesu ndo baba. Yaani unaona kwamba Yesu ndo baba, abebe mizigo yote ni nani? Ni baba, sio? Kwa hiyo tuwe na ufahamu mpana wa kujua kwamba na mimi ni mmojawapo wa kutegemewa katika nini? Katika familia. Sawa wanawake?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwamba na wewe mwanamke ni mtu wa kutegemewa sana. Pale ulipo mwanaume anakuangalia mwanamke. Hata ile nyumba kwamba anayetakiwa kuangaliwa ni nani? Mwanamke. Mambo ya kihakika pale anayeharibu ni nani? Mwanamke. Bwana asifiwe. Hapo tunajifunza sisi tuliookoka. Ina maana hatujifunzi watu ambao hawajamjua nani? Mungu. Ina maana sisi tunajifunza sisi wakina mama ambao tumekwisha kuokoka, ambao tunamjua huyu Yesu. Maana ametupa ufahamu, ametupa maarifa ya kumjua yeye, kwamba kama kuna jambo haliendi vizuri, mwanamke unatakiwa kusimama mwenyewe kwamba hapa natakiwa nifanye kitu gani. Ujue kwamba mimi ni mtu wa kufanya nini? Wa kutegemea. Alafu ukiangalia na watoto wanamwangalia nani? Mwanamke. Watoto ulionao nao wanakutegemea wewe. Wewe ndio utakayeongoza watoto wako. Hiyo ni kazi ya mwanamke. Bado kuna familia. Nikisema familia, wale ndugu wanaokuzunguka wanakutegemea wewe. Bado jamii inayokuzunguka inakuangalia nani? Mwanamke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie ili tuwe na ufahamu wa kuelewa mambo kama sisi wanawake. Bwana ametuokoa, ametupa kibali, amekupa nyumba, amekupa mume, amekupa watoto, amekupa ndugu. Unatakiwa kujiamini.
Amen.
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 Ndio maana kwamba kuna wengine hawana wababa lakini maisha yanafanya nini? Yanaenda. Sio kwamba baba ndo anayetakiwa kutegemewa tu, hapana. Mungu amempa kila mtu ufahamu na akili.
Amina.
Amen. Ina maana ingekuwa ndo wababa ambao hawana wanaume, si maisha yangewashinda. Bwana asifiwe. Sasa tunaelewa kwamba wote tunatakiwa kufanyaje? Kutegemewa. Yaani uwe mtu unayejiamini kwamba hapa ninaweza, hapa maisha ninayaweza, naweza kulea familia yangu, naweza kutunza hata ndugu, ili waone kwamba kweli kuna mwanamke ambaye anasimama kuangalia mambo yake na yanaenda. Kwa hiyo tuelewe kwamba sisi ni watu wa muhimu sana, hata jamii. Kwa hiyo tumeona kwamba umuhimu wa mwanamke, kuna sehemu nyingi unapotegemewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye mambo ya Mungu tuangalie kwamba Mungu anaangalia sana wanawake, kwamba sisi wanawake Mungu anatuangalia kwamba je, mambo yanayoharibika anaangalia wakina nani? Yaani niseme mambo yanayoharibika kwenye mambo ya Mungu, kama yanaharibika Mungu anaangalia wakina nani? Wanawake.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Hebu soma ile Yeremia 9 mstari wa 17. Tusome kwanza hapo Yeremia. Fungue Biblia zetu Yeremia 9 mstari wa 17. Ukifika tu unasoma. Humu ndani hakuna watu wa kusoma. Tufungue Biblia. Bwana asifiwe.
Amina, nitasoma
Amen.
Yeremia 9 na mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirieni ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
Amen. Bwana asifiwe. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini wanaojua kuomboleza tena kwa ustadi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kipindi kile cha wana wa Israeli kuna mambo yalikuwa yameharibika. Bwana asifiwe. Mambo yalikuwa yameharibika, uovu ulikuwa unatendeka mno. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba hapa kitu gani kitakachosaidia? Akasema kwamba waitwe wanawake wanaojua kuomboleza tena kwa ustadi, ili walie, iwasababishie hata hao wanaume nao wachirizike nini? Machozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeona kwamba Mungu anawategemea akina nani? Wanawake. Akasema fikirini. Bwana anasema fikirini mkawaite wanawake. Bwana unaona kama wewe mwanamke ni mtu wa muhimu sana hemani mwa Bwana. Amina. Hivi tunajielewa kwamba sisi ni watu wa muhimu? Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu anawategemea wanawake. Akasema fikirini mkawaite waje walie, ili kwamba litokee nini? Tumaini. Pale ambapo palikuwa pameharibika, Bwana apatengeneze. Kwa hiyo tutakuja kudaiwa na Mungu tukikaa kiasara, maana tunakuwa hatuelewi kwamba Mungu atusaidie sisi wanawake. Kwa nini asingewaita wanaume? Kwamba hebu kimbieni mkawaite wanaume waje waomboleze kwa ustadi. Kwa nini Mungu hakuwaita wanaume? Kwani wanaume hawakuwepo? Walikuwepo. Kwa hiyo hata maombi ya machozi yakiwa hamna humu kanisani, shida ni wakina nani? Wakina mama hatuombi. Unakuta ibada zinaongozwa hamna hata bubujiko, hamna. Shida inakuwa sisi kwetu. Ina maana sisi tukiwa tumejaa nguvu za kimungu, tukianza maombi tunaanza kububujika, tunasababishia hata wanaume nao wanafanya nini? Sasa sisi wenyewe tunakuwa wanaume. Sasa wanaume wanakuwa akina nani? Kwa sababu gani? Tunakuwa hatuna ile hali ya kumtafuta nani? Mungu. Yaani sisi wanawake tunajipa ule ubize, yaani mpaka kabisa ile kwenye kazi za Mungu tunakuwa hatuko tayari. Kwamba yaani wakina mama ndio sisi yaani tunahitajika sana kanisani. Kwenye maombi hata wakisema jamani kutakuwa kuna maombi ya wakina mama, wa mama hatuji. Kwa hiyo mpaka Mungu ashuke tena aseme kawaiteni huko aliko. Maana alikuwa anasema kwamba mauti ilikuwa imepandia wapi? Madirishani. Yaani ule uovu ulikuwa umezidi mno. Na sisi wakina mama tulioko mahali hapa, sisi tunatakiwa tulee hawa mabinti zetu. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema wakina mama ni watu wa kutegemewa. Hata kwa watoto. Ina maana hapa kanisani mabinti wanatuangalia wakina nani? Wakina mama. Yaani sisi tulivyo na mabinti wetu watakuwa hivyo hivyo. Yaani kama mama mimi nilivyo na hawa mabinti tunaowalea. Kama hatuombi na mabinti zetu wanakuwa hawafanyi nini? Hawaombi. Hatuhudhurii kwenye chama na mabinti hawatahudhuria kwenye nini? Si wanajifunza kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tujielewe kwamba kuna watu wengi wanaotuangalia sisi wakina mama. Amen. Amen. Kwamba hata ndio maana kwamba tunabaki sisi wakina mama na kina nani na mabinti hawa ili wajifunze kwetu. Saa zingine tunakuwa na maombi ya wakina mama na mabinti, tunachanganyikana tunaomba.
Binti watakuwa na mambo ya kusema kwamba ninahitaji ombi hili, naomba maombi yenu. Sasa watakutafuta wapi? Bwana asifiwe. Hebu Mungu atusaidie wakina mama wa mahali hapa Msalato. Mungu atufungue ufahamu. Yaani tulikuwa tufunguliwe nini? Ufahamu wa kumjua Mungu. Kweli umeokoka. Ile ni neema Bwana amekuokoa. Ni kweli umeokoka na unamjua huyu Yesu, lakini bado unatakiwa kumtumikia. Unatakiwa umtumikie Mungu. Na tumejifunza ile Ijumaa yale malezi ya watoto, mwalimu aliyesimama alisema kwamba ibada inaanzia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kwenye kulea na hapa kanisani tunatakiwa tulee watoto wetu wamjue huyu Yesu, wajifunze kwetu. Amina wanawake. Kwa hiyo Mungu atusaidie, peke yetu hatutaweza, lakini tujue kabisa kwamba sisi ni watu tunaotegemewa sana. Kuanzia nyumbani kwako wanakutegemea mama. Ndio maana kwamba mtoto akiwa na shida lazima atakuja kwa nani? Kwa mama. Nahitaji peni mama, sina daftari. Hawa mabinti anakuja na shida zake, anamweleza nani? Mama. Huwezi ukamwambia nenda kwa baba yako, ataenda kujieleza mambo mengine kwa baba yako. Ndio maana unatakiwa kwamba na wewe unajiamini mama, kwamba naweza nikatoa hata 2000 nikampa mwanangu akanunua kinachotakiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie sana sisi wakina mama, tujielewe kwamba sisi ni watu wa kutegemewa. Imeandikwa kwamba kutegemewa ni hali ya watu, ni hali ya watu kuamini, kukutumaini kwa kutambua uwezo ulio nao. Yaani ile hali ya kutegemewa, kwamba ile hali ya watu wanaweza wakakuamini kwamba hata nikienda kwa huyu mama atanisaidia. Wanakuwa wanakuamini kwamba wewe unaweza. Alafu lingine kwamba wanakuamini, wanakutumainia kwa kutambua uwezo ulionao, kwamba wanakuwa wanakuamini. Nikienda kwa mama Mariamu atanisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikienda kuomba ushauri kwake atanisaidia. Yaani mtu anakuwa anakuamini, maana anajua kwamba wewe ni mtu uko sahihi. Sijui naeleweka jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani anakuwa anakuamini kabisa. Yaani anatambua ule uwezo ulio nao. Lakini akiwa hakuamini hawezi kuja. Anajua pale hapana, hawezi kunisaidia chochote. Hayo yapo hayapo?
Yapo.
Yapo. Ujue kwamba wewe mama ni mtu unayetegemewa sana hata na jamii. Mtu anakuja kwako ana shida, msaidie. Bwana asifiwe. Yaani yule mtu amekuamini kwamba nikienda kwa mama fulani atanisaidia. Sasa mwingine akija, mume wangu hayupo. Yaani mtu anakuja ana shida, mwingine anaomba tu unga. Mume wangu hayupo. Naomba chumvi. Baba bado hujatoka. Yaani unakuwa hujiamini. Bwana asifiwe. Yaani unakuwa mtu anakuamini. Yaani anajua ule uwezo wako kwamba anaweza ukamsaidia. Sawa jamani? Kwamba sisi wakina mama hatutaki kuwa wachoyo.
Amina.
Bwana asifiwe. Sisi hatutaki kuwa nini? Hivi mtu aliyeokoka tena unakuwa mchoyo? Inapendeza? Haipendezi. Hivi vya kwa hiyo wewe huwezi kufanya chochote pale. Yaani mambo yanaharibika tu umenyamaza. Unatakiwa kama mwanamke huyu Abigaili.
Amina.
Bwana asifiwe. Amen. Aliokoa nyumba yake. Alifanya vitu vya maana sana. Twende namba 3. Awe mwaminifu huyu mwanamke huyu. Awe mwaminifu. Soma Methali 28 mstari wa 20a. Awe mwaminifu. Awe mwaminifu.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mithali sura 28 mstari wa 20.
Wa 20.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Nilikuwa nataka tu kwamba hapa mtu mwaminifu atapata baraka tele. Yaani mtu akutegemea unatakiwa uwe nini? Mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu hakuna atakayekutegemea hata siku moja. Bwana asifiwe. Natakiwa uwe mwaminifu. Kuna kipengele kinasema asiye mwaminifu sio wa kutegemewa. Yaani mtu kama sio mwaminifu hakuna atakayekutegemea. Methali 25 mstari wa 19. Kwamba mtu ambaye anakuwa si mwaminifu hakuna mtu atakayekutegemea. Methali 25:19.
Amina, nitasoma.
Amen.
Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
Amen. Yaani ukimtegemea mtu aliye ambaye sio mwaminifu ni kama jino lililofanyaje? Au mguu unaweza ukakusaidia? Hivi jino limevunjika utakula nyama ya mfupa? Haiwezekani. Au mguu umeteguka itakusaidiaje? Yaani mtu anaweza akakuletea mambo yake, usipokuwa mwaminifu utayatoa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba sisi wanawake tunatakiwa kuwa waaminifu. Mungu atusaidie sana kwenye maisha yetu, tujae ile hali ya kuwa waaminifu, maana sisi tunategemewa jamani, katika mazingira yote. Hivi wapendwa, nimeeleweka?
Amina.
Mungu atusaidie jamani, wakina mama, alafu tujielewe, ila uaminifu mbele kwenye mambo yote haya anatakiwa nini? Uaminifu. Maana hata watoto wako watakuamini kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mume wako, ndugu zako, familia, jamii yote itakuamini ukiwa mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu hawatakuamini hata mara moja. Wataona huyu kama jino tu lililovunjika au mguu ulioteguka, atanisaidia nini? Ataniambia nini? Hayo swaga yako. Hivi niende kwa fulani ataniambia nini bwana yule? Yaani unaonekana huna cha kuambia watu. Hapana. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
Tutende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tuangalie wanawake wachache mashuhuri kwenye Biblia. Tuangalie wanawake wachache mashuhuri kwenye Biblia. Tutamuona Debora na Yaeli. Debora na Yaeli. Tukisoma ile Waamuzi 4 mstari wa kwanza hadi wa 25. Huyu Debora alikuwa ni mwamuzi kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hawa ni wanawake. Tunaangalia wanawake wachache mashuhuri. Ukiangalia Debora alikuwa ni mwanamke kama wewe, lakini alikuwa ni mwamuzi. Na huyu Yaeli naye alifanya mambo makubwa. Hebu soma ile Waamuzi 4:1, hatutafika mpaka 24, tutaishia tu hapo katikati.
Amina. Waamuzi 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Mstari wa pili, Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amri wa jeshi lake. Na mstari wa tatu, wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma.
Kwa kina mama yu mwema, wetu mwema, sema yu mwema, Mungu wetu mwema. Twende tukamshukuru Mungu atusaidie tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa pekee, unaweza, unatosha, Mungu hai. Asante kwa neno hili ambalo umetupatia, asante kwa neno lako la uzima ambalo umenena katikati yetu. Wewe ni mwaminifu, mfalme Wamama watumishi wa Mungu, wamama wana neno ndani yao. Hao wamama,
Wamama watumishi wa Mungu, wamama wana neno ndani yao. Wamama watumishi wa Mungu, wamama wana neno ndani yao. Wamama watumishi wa Mungu, wamama wana neno ndani yao.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Naomba mwenyekiti mshukuru Mungu kwa kuahirisha ibada yetu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu, tunasema asante Mungu. Baba, tumekuona katika neno, umetufundisha tuwe wanawake wa kutegemewa. Asante Mungu, kile ambacho umepanda mioyoni mwetu kiweze kufanya kazi sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tazama tunaenda kuahirisha sasa hivi Baba, lakini jioni tuna semina ambayo inaendelea. Tunaomba Baba Roho Mtakatifu uendelee kutufundisha ili tuweze kuwa kutumikia wewe Mungu katika nyumba yako takatifu. Asante Mungu kwa kila mmoja ambaye anaondoka, mlinde anapokuwa barabarani Mungu, mfikishe nyumbani kwake. Wale ambao wanaenda, ambao wanabaki Mungu, waweze kutenda kazi sasa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa sababu ninajua Mungu utakuwa katikati yetu tunapokuwa kwenye semina hii. Mungu Baba, tunakuomba utupe uwezo wa kuja kujifundisha maneno yako matakatifu, kwa sababu tunapokuwa tunafundishwa ndipo tunakuwa wanawake wema ambao tutaenda kufanya kazi katika nyumba yako takatifu. Nimeomba na kushukuru, amina.
Amen. Mwende kwa amani ya Bwana.
Wamama, naomba tubaki, tuna